Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Ikiwa ni takriban mwezi mmoja umepita tangu madanguro katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam kutoka kwa agizo la mkuu wa mkoa Albert Chalamila, ambapo pia katika maeneo ya Mwananyamala A kumeibuka bifu kati ya wakazi wa eneo hilo, ambapo nyumba za dada poa ziliweza kuvunjwa tangu Novemba mosi mwaka huu katika zoezi ambalo liliongozwa na Meya Manispaa Kinondoni Songoro Mnyonge akishirikiana na mkuu wa wilaya hiyo Sadi Mtambule, ambapo katika kata hiyo ya Mwananyamala A wakazi katika eneo hilo wamejenga bifu na serikali ya mtendaji wa kata hiyo, ambapo kamera za PMTV tuliweza kupita hapo na kwenda kuzungumza katika ofisi ya mtendaji wa mtaa na kuweza kupata maelezo baada ya mwezi mmoja nini ambacho kimetokea mpaka hivi sasa juu ya madanguro hayo, na kuweza kuthibitishiwa kwamba hali ya madanguro hayo ama biashara ya dada poa inakwenda vizuri kabisa, na wakazi wa eneo hilo hawana tena wasiwasi juu ya maisha yao ya dada poa ambao walikuwa wakichafua ama sifa za eneo hilo katika maeneo ya Mwananyamala A, ambapo mtendaji katika mtaa huo anathibitisha haya.
Kwa sisi kama viongozi wa serikali ya mtaa tumefarijika, kwani tumeona kabisa sisi tuna wenzetu vile vile ambao wanaweza kutusaidia na wanaweza kutusikia kilio chetu. Kwa hiyo ni kiasi kwamba kilio chetu kimesikilizwa vizuri, serikali ya mama inafanya kazi. Inafanya kazi kwamba tunashirikiana. Kwa hiyo tumeshirikiana, hivi ndivyo inatakiwa. Serikali sisi ya serikali ya Chama cha Mapinduzi pamoja na mama yetu Mama Samia tunafanya kazi kwa kushirikiana. Imeonekana kwamba kuna nguvu zinahitajika, basi wametupa nguvu, tunashukuru. Tumesaidiana wote kwa pamoja kulitokomeza hilo janga.
Je, hakuna taasisi yoyote labda iliyojitokeza kutaka kuwachukua wale wadada kwa sababu walikuwa hawana, ile ndio ilikuwa ni shughuli yao? Hakuna taasisi yoyote iliyosema sasa imejitokeza ili kuweza kuwasaidia kuwaingiza kwenye mifumo rasmi ya ajira?
Yeah. Hilo jambo hakuna, lakini kwa sisi kama hivi tunakuwa tunawapa elimu za kuingia katika vikundi vya kina mama vya wajasiriamali. Tumewapa elimu baadhi yao, lakini wameingia. Baadhi ambao waliokuwa wakazi hawa hapa basi waliondoka, sio wakazi wa hapa, kwa sababu sio wote ambao ni wakazi wa hapa, wachache sana wakazi hapa wameingia na wamefurahia. Nadhani ndani ya hii mwezi walivyoingia kuna vitu ambavyo tayari ushaanza wenyewe washaona kuna mabadiliko kati ya kule na huku. Kujitegemea kwa halali ni bora zaidi.
Wakati tunamaliza kuzungumza na mtendaji na akituambia ukweli kwamba amani ipo, lakini pia wakazi katika eneo hilo wakaweza kututhibitishia juu ya amani ambayo ipo mpaka hivi sasa tangu mwezi mmoja wa kutibua ama kubomoa eneo hilo la madanguro.
Kwa wameingia baadhi yao.
Kwa sasa hivi hali inaendelea kuwa nzuri tu yani. Hakuna ile vurugu vurugu kama vile zamani. Hali iko vizuri tu yani.
Hapo awali nini kilikuwa kinakuogopesha kama mama na jirani ambaye uko karibu na eneo hili?
Kwa sababu kama vile watu wanavyolalamika kwamba kuna watoto wadogo kama wanaingia humu. Sasa mimi sina uhakika kama kweli walikuwa wanaingia au vipi, hata sielewi yani. Walikuwa wanasema kwamba kama tulivyosikia awali wakati zoezi lile linafanyika kwamba kuna watoto wadogo sio wanafunzi wanaingia humo yani.
Tukitoka kupata uthibitisho wa wakazi hao pamoja na mjumbe katika mtaa huo, punde tu tunafatwa na watu ambao wanalalamika kwamba nyumba yao imeweza kuvamiwa na sungusungu wa kata, ambapo katika operesheni yao hiyo na kuweza kukamata vitu vinavyotambulika kama vile mihadarati, yani biashara ya bangi ilikuwa ikifanyika katika eneo hilo, lakini pia wakidai bado biashara ya ukahaba ikiendelea kufanyika katika nyumba hiyo ambayo imebaki. Lakini pia wakaweza kumsukuma mjamzito ambaye alifikishwa katika hospitali ya Mwananyamala na kuweza kupatiwa huduma ya kwanza katika chumba cha dharura, ambapo baada ya hapo mama huyo ambaye mwanaye aliweza kusukumwa na sungusungu hao hapa analalamika akisema kwamba sungusungu hao waliweza kuvamia eneo hilo na kuweza kumdhuru mwanaye, ambapo hivi sasa hajui kama ataweza kupona Ama ataweza kujifungua katika hali hiyo ya miezi 8 ya ujauzito wa binti huyo. Hebu tumsikie huyu mama.
Mimi mwenyewe nilikuwa nimetoka nimeenda nimesonga ugali, nikana huyo mwanangu nimemwacha hapa mjamzito. Nimeenda kufuata samaki kule nije nifanye nini? Nimpe chakula. Nafika hapa nakuta wagambo wameshavamia uwani. Umesikia? Basi baada ya kufika uwani mimi nikanauliza kwani tatizo ni nini? Tatizo sijapata kulijua, naona watu tu wamezidi, yani wamezidi kama ile fujo na inakuwa nyingi. Mimi nikasogea pembeni hivi, akatoka mgambo mwingine kule alikotokea, ambao ni mapacha hao wawili, Edwin mmoja, wawili ni mapacha. Akaja akampiga mwanangu gumi la tumbo. Nikamwambia kisa ndio sijajua sasa yeye wako watatu. Nikamwambia sasa kama nyinyi mmevamia kwa nini msinde kwa mjumbe kwanza? Msimeona kabisa kile kitu kabisa mna hitilafu hapa nyumbani. Mnapita kwa mjumbe, mkishapita kwa mjumbe mnakuja hata kama na askari.
Hali ya mgonjwa ikoje?
Mgonjwa ndio huyo sasa hivi bado yuko hospitali Mwananyamala hapo. Tumempeleka mpaka Mwinjuma, Mwinjuma anasema na tunakuja tena, tuogopi kwa chochote. Baada ya kutugaia Pepsi wanataka kunitukana na kunifukuza.
Mgonjwa alikuwa na mimba miezi mingapi?
Miezi 8. Hali yake ndio hiyo, yuko hospitali bado.
Watu wa serikali za mitaa wamesemaje kuhusu zoezi hilo?
Watu wa serikali za mitaa bado hatujaenda kuwapa taarifa. Kwa sababu gani? Ndio tunahangaika na mgonjwa hospitali. Yaani serikali itusaidie kuhusu wagambo kwenye vituo, wanakaa wagambo wanatumwa tu ovyo ovyo ambao hawana msingi wowote wa kuja kufanya kwenye majumba ya watu. Matokeo yake wanaleta hitilafu kama hii. Mtu saizi huna hata hela kusema mwanangu nimeiweka kwa ajili ya hospitali, au nasubiria kwanza.
Wakati mama huyo akithibitisha hilo, tukagonga hodi moja kwa moja hadi katika hospitali ya Mwananyamala, na hapa tunazungumza na mganga mkuu wa hospitali hiyo, naye anasemaje kuhusiana na swala hilo la mjamzito huyo kuweza kupokelewa kwenda kufanyiwa matibabu na vipimo zaidi.
Mama na kipindi cha danguro akitokea, huyu mama alikuwa na ujauzito wa karibia wiki 32 na alikuwa pia na fomu ya polisi, police form number 3, akisumbuliwa na maumivu ya tumbo ambaye kwa maelezo yake kwamba alikuwa ameangushwa.
Nini ambacho anatujibu mganga mkuu? Majibu ni haya hapa.
Kwa hiyo madaktari walifanya uchunguzi na baada ya uchunguzi aliandikiwa vipimo, na baada ya matibabu yote alionekana ujauzito wake uko salama na mtoto wake yuko salama, lakini kutokana na maumivu ya tumbo ambayo alikuwa analalamika, alipewa dawa za kuendelea kutumia, na fomu yake ilijazwa, iliendelea, aliondoka nayo kwa maana kuirudisha polisi. Kwa hiyo kuhusu kwamba alifanyiwa nini, nadhani kwa sababu ni ilikuwa police case, ni jukumu la polisi kusema ni nini ambacho walikigundua.
Baada ya hapo tukaweza kufunga safari mpaka ofisi ya kata kuweza kuzungumza na afisa mtendaji wa kata hiyo, lakini alikataa kata kata kuweza kuzungumza na kusema kwamba tuende kwa mkuu wa wilaya Kinondoni, ndiye ambaye ana mathibitisho zaidi wa nini ambacho kinaendelea juu ya madanguro hayo, ambapo tangu hivi sasa yavunjwe ni takriban mwezi mmoja.
Asante.
Lakini katika pita pita za PMTV baada ya kufika katika ofisi ya mkuu wa wilaya Kinondoni hatukuweza kufanikiwa kumpata, lakini wakati tunarudi tena kule katika ofisi ya mtendaji wa kata, yeye alikataa kuzungumza ama kurekodiwa, lakini akasema hili swala limejengewa bifu kati ya wakazi wa hiyo nyumba, ambapo wanasema baada ya kuvamiwa katika operesheni ya kuwatafuta wauza bangi pamoja na dada poa, ambapo kisirisiri hiyo biashara bado inafanyika katika nyumba hiyo, ndipo wakabuni tu kwa huyo mjamzito aweze kujiangusha aonekane kama vile amesukumwa na sungusungu, lakini ukweli ni kwamba biashara ya ukahaba pamoja na masuala ya uuzaji wa bange yanaendelea katika nyumba hiyo. Na hilo lingine, kama wanaona huyo binti amesukumwa na mgambo wa sungusungu, basi waende katika mahakama katika masuala ya kisheria, wao wapo tayari kama ofisi ya kata kuweza kupelekwa mahakamani, lakini yeye askari wake wa sungusungu aliwatuma kufanya operation ambapo imefanikiwa, na hivi sasa wanamtuhumiwa ambaye amekamatwa yupo katika kituo cha polisi. Hili ni bifu kati ya serikali ya mtaa Mwananyamala A pamoja na wakazi ama wananchi katika nyumba hiyo, ambapo uthibitisho kutoka kwa daktari amesema wao upande wao wameweza kumpokea tu huyo binti, lakini hawana ushahidi na hiyo kesi ni ya kipolisi kama atakuwa amesukumwa ama amepigwa teke, lakini kesi hiyo imepelekwa polisi na wao kama hospitali ya Mwananyamala kwa upande wao hawathibitishi ukweli wa jambo hilo. Kwa hapa ni kama vile sintofahamu, na hii inaonyesha kabisa kuna Bifu kati ya serikali ya mtaa pamoja na wakazi yao, ambapo sehemu yao ya hiyo nyumba kuna sehemu imevunjwa juu ya sehemu ambayo walikuwa wakiishi wadada poa. Huu ni mwezi mmoja takribani baada ya kuvunjwa katika eneo hilo, lakini zoezi hili kumbuka lilikuwa likiongozwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, lakini katika wilaya zote za jiji la Dar es Salaam biashara hiyo ilikuwa ikifanyika, la operation hiyo ilikuwa ikifanyika kuweza kuwadhibiti madada poa pamoja na madanguro hayo. Na wenyewe wakazi wanasema kwamba binti yao mmoja aliweza kusukumwa ambaye ni mjamzito wa miezi 8. Ukweli ukoje? Kisheria zaidi hii kesi ipo polisi mpaka hivi sasa. Mpaka temu nyingine, ripota wako naitwa Juma Idi. Bye bye.